Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa Africa TV. Katika kipindi chetu cha leo tutawaletea Qasasul Qur'ani, visa vya Qur'ani. Yani ni visa vya kihistoria vilivyozungumzwa katika Qur'ani tukufu. Na kwa kupitia visa tunapata faida nyingi kama Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyotuambia kwenye sura ya 12 aya yake ya mwisho ya 111. Ametuambia Allah Subhanahu wa Ta'ala hivi visa tusivipuuze. Laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab. Katika simulizi za visa vya hawa mitume kuna mazingatio mengi kwa wenye akili. Kwa hiyo na sisi tujifanye wenye akili ili tupate hayo mazingatio. Ma kana hadithan yuftara walakin tasdiqa alladhi baina yadayhi wa tafsila kulli shay. Mkisimuliwa hizi simulizi za mitume sio visa vya kutunga, si hadithi za kutunga, lakini ni usadikisho wa kile kilichokuja kabla ya Qur'ani, wa hudan wa rahmatun liqaumi yu'minun. Na visa hivi ni mwongozo na rehma ya Allah kwa viumbe wake, hasa watu wenye kuamini. Kwa hiyo tunanufaika sana na hivi visa, na kama tulikuwa tunavipita juu juu, tunaambiwa tupei concentration, tuzingatie kwa kina ili tupate faida. Kwa kupitia visa huwa tunawaidhika, tunapata mawaidha. Na tukiwaidhika huwa katika akili zetu kuna vitu tumezingatia. Na tukizingatia vitu ambavyo tumewaidhika navyo, ndo tunaenda kupata ile hidaya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunakuwa ni watu wema na tunatumia dakika zetu vizuri. Tunaenda kwenye mapumziko kidogo, tukirudi tutaendelea na kisa cha kwanza katika mtiririko huu wa visa vya Qur'an. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kisa cha kwanza ambacho sio cha kwanza kwenye Qur'an, mimi nimechagua nianze kukizungumza hicho, ni kisa kilichozungumzwa katika sura ya pili, Suratul Baqara, katika aya ya 67. Allah amesema kwenye aya hii na zinazofuata mbele yake, wa idh qala Musa liqaumihi inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara qalu atattakhidhuna huzwa qala a'udhu billahi an akuna minal jahilin. Kumbukeni Musa alipowaambia watu wake, Allah anakuamrisheni muchinje ng'ombe. Watu wake wakasema, Musa unatufanyia maskhara, unatufanyia kejeli. Nabii Musa akawaambia, ninajikinga kwa Allah kufanya maskhara kwenye kitu cha haki, manake huo ni ujinga, na mimi ninajikinga kuwa katika watu wajinga. Qalu, watu wake wakasema, ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma hi, tuombee kwa Mola wako atujulishe ni ng'ombe yupi tuchinje. Qala, Musa akasema, innahu yaqulu, Allah anasema, innaha baqaratun la faridun wala bikrun awanun baina dhalik fafalu ma tu'marun. Ng'ombe munayeambiwa muchinje si mpevu wala si kijana, yani sio kinda kabisa, wala hajawa mwenye umri mkubwa. Chinjeni huyo ng'ombe kama mlivyoamrishwa. Qalu, watu wake wakadadisi tena wakasema, ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma launuha, tuombee kwa Mola wako atubainishie ng'ombe wenyewe ni rangi gani. Qala innahu yaqulu innaha baqaratun safra'u. Nabii Musa akawaambia, Allah anasema awe ng'ombe wa rangi ya manjano, faqi'u launuha, imekoza rangi yake, tasuru nadhirin, inavutia kwa wanaomwangalia, ukimwangalia anavutia. Qalu, bado wakadadisi watu wake wakasema, ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma hiya, tuombee bado kwa Mola wako atubainishie ni ng'ombe gani tuchinje. Innal baqara tashabaha alaina, sisi tuna ng'ombe wengi na wanafanana fanana, atuainishie hasa ni ng'ombe yupi tuchinje.
Wa inna insha Allahu la muhtadun, na akipenda Allah tutaongoka, yani tutafanya hilo tuliloagizwa. Qala, Nabii Musa akasema, innahu yaqulu, Allah anasema, innaha baqaratun la dhalulun tuthiru al-arda wala tasqi al-hartha musallamatun la shiyata fiha, ng'ombe munayetakiwa muchinje asiwe kajituma sana kufanya kazi za ardhi au kumwagilia mashamba, awe ni ng'ombe hana aibu, hana kilema, sio mgonjwa, musallamatun, yuko salama viungo vyake, la shiyata fiha, na awe na rangi moja tu, hana baka lenye rangi nyingine. Qalu, wakasema, alana ji'ta bilhaqi, sasa umenyoosha maelezo, umetuletea kitu kinachoeleweka. Fadhabahuha wama kadu yafalun, wakamtafuta na kumchinja ng'ombe huyo, lakini ilikuwa ni kazi ngumu, walikaribia washindwe kuitekeleza. Ndugu zangu katika imani, sababu ya kisa hichi kusimuliwa katika Qur'ani, tunaonyeshwa jinsi mitume walivyopata tabu na tabia mbaya za wafuasi wao, kwa sababu kisa cha tukio hili palifanyika udhalimu wa mauaji kwenye familia za wana wa Israeli. Kama tunavyojua, Nabii Musa alitumwa kwa wana wa Israeli. Kuna familia moja ambayo kulikuwa kuna baba mmoja tajiri, ana mali nyingi, lakini yeye hakupata watoto, ila alikuwa ana watoto wawili wa ndugu yake kalea tangu wadogo mpaka wakawa wakubwa. Watoto wakawa wanajua wao ndo warithi pekee wa mali za yule baba yao mlezi ambao ni ami yao. Lakini kama tunavyojua tamaa ya kibinadamu, watoto wakamuona mzee anazeeka na bado yupo tu kamiliki hizi mali, na wao ndio warithi pekee wa mali ile. Wakaharakisha kumuondoa huyu mzee duniani ili wao wapate kurithi mali, waanze maisha. Mali ikiwa katika tasarufu ya mwenyewe mmiliki, warithi si haki yao mpaka afe mmiliki. Kwa hiyo walimharakishia kifo huyu mzee ili wao wapate kurithi mali zake. Lakini watamuuaje na wanajua kosa la mauaji ni kosa la jinai na sharia yake, na wao itabidi wauawe. Wakatumia hila, wakamuua kwa siri. Na kama tunavyojua kwenye familia au kwenye maisha ya kijamii huwa hatuachi mivutano. Huyu mzee kulikuwa kuna watu ambao hana maelewano nao mazuri, na mitaani mwetu huwa mnajaa magomvi, mivutano. Kwa hiyo wale vijana walimuua mzee wao usiku, halafu wakenda wakamtupa kando ya maeneo ya familia wanaoonekana ni mahasimu zake yule mzee, ili wao wafiche ushahidi. Na ishara ya kuwa wameficha ushahidi, wao ndo wakawa walalamikaji wa kwanza, wamelia sana machozi na kwikwi kusema hatukubali mzee wetu kadhulumiwa na banu fulani. Sasa suala hili, kwa sababu kuna ushahidi wa mazingira, kweli huyu mzee haelewani na watu hawa, na wale watu wanakataa kata kata, sisi hatujafanya kweli, tuna ugomvi naye, lakini haujafikia kiwango cha kwamba tumuue. Ikawa suala ni tete na limeleta tafaruku, karibu lisababishe umwagaji damu, na usuluhishi wake lazima upatikane kwa mtume. Kwa hiyo watu ndo wakenda kwa mtume wao Musa, bado yuko hai, na wakamshtakia hiyo kesi ili yeye atoe maamuzi, atoe ufumbuzi wa tatizo lililopo. Ufumbuzi wake yeye kamuomba Allah, Allah ndo akaambia, waambie jamaa zako wachinje ng'ombe jike, wachune sehemu yoyote ya nyama ya huyo ng'ombe, wampige marehemu, wampige nayo, wapige nao ule mwili wa marehemu. Huyu marehemu ataamka kwa dharura aseme chanzo cha mauaji, akesha ataendelea kuwa kafa. Ndo sababu ya kushuka hizi aya. Nyinyi wana wa Israeli mliambiwa mchinje ng'ombe, lakini mkawa na ujeuri, masuala mengi, ng'ombe gani, ng'ombe gani. Ilitosha ile kauli ya kwanza aliyosema Nabii Musa kuwaambia watu wake, inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara, Allah anakuamrisheni mchinje ng'ombe, na mkishachinja ng'ombe mkimchuna sehemu yoyote ya nyama au ya mwili wa huyo ng'ombe mumpigie marehemu. Marehemu ataamka aseme sababu ya kifo chake. Itakuwa hili tatizo limeshapata ufumbuzi, atajulikana mhalifu na sharia itachukua mkondo wake. Lakini kwa sababu ya udadisi wao, walivyozidi kuuliza maswala, Allah naye akawazidishia ugumu wa kupata huyo ng'ombe.
Maana wangelichinja kwa kauli ya kwanza, wangechinja ng'ombe yoyote, suala lingekuwa limemaliza. Lakini wakauliza ng'ombe yupi? Wakaambiwa ng'ombe rangi ya manjano. Na si kawaida kukuta katika family, katika jamii yetu ng'ombe wa rangi ya manjano. Hakuna ng'ombe wa rangi ya manjano. Kwa hiyo wakawekewa ugumu. Wakaongeza suala, ng'ombe yupi? Ng'ombe wanafanana. Sasa wanafanana, mmeshapata kumuona ng'ombe wa rangi ya manjano? Hawafanani kwenye rangi hiyo. Basi wakaambiwa hata mkimpata huwa rangi ya manjano, awe si ng'ombe aliyetumika kufanya kazi za mashambani au kumwagilia maji mazao. Wakafanya kazi ya kumtafuta ng'ombe huyo, na historia inatuambia alikuwepo mmoja tu, kamilikiwa na mtoto yatima nje ya miji inayotambulikana, na ng'ombe huyu alikuwa ni jike, ndo rasilimali pekee ya yule mtoto aliyeachiwa na wazee wake. Wakalazimika wamnunue yule ng'ombe kwa thamani kubwa mno ili kukidhi ile haja. Na ndiyo maana aya ikasema fadhabahuha wama kadu yafalun. Walifanikiwa kumchinja huyo ng'ombe, lakini walikaribia washindwe kutekeleza agizo kwa sababu ya yale masharti waliowekewa baada ya udadisi wao mkubwa. Sababu ilitajwa katika aya zilizofuatia hapo kuanzia aya ya 73. Wa idh qataltum nafsan fadara'tum fiha, kumbukeni muliua mtu. Na wanaambiwa wana Waisraeli wa wakati wa Mtume Muhammad, wakati tukio limetokea wakati wa Nabii Musa. Kuhusishwa kwao na Waisraeli wa sasa na tukio lililopita miaka hiyo ni kwa sababu wameenzi ukorofi ule ule wa watangulizi wao, hawakubadilika wakaelekea kuwa watu wa kheri. Kwa hiyo lawama zinawakuta kwa kuenzi na kuendeleza tabia mbaya za wazazi wao. Kwa hiyo watu wa sasa wanaambiwa mumeua mtu, fadara atumfiha, halafu kifo hichi mkawa mnatupiana wenyewe mitaani, wamefanya fulani, wamefanya fulani. Wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun, na Allah pekee ndiye mwenye uwezo wa kukifichua kile mlichokuwa mmekificha. Mauaji yamefanywa siri kwa dhulma, watu wakaficha walioua. Kwa hiyo Allah alitaka afichue, ajulikane muhalifu ni nani. Fakulna dhribuhu bibadhiha, ili kufichua muhalifu aliyefanya mauaji, tuliwaagiza nyinyi, pigeni nyama ya huyu ng'ombe mliyechinja, sehemu ya nyama yake mumpige marehemu, ndio itakuwa sababu ya ufumbuzi wa kesi yenu. Kadhalika yuhyi Allahu almauta. Hapo kuna mambo mawili mtajifunza. Mtajifunza namna Allah anavyowahuisha waliokufa. Huyu jamaa yenu amefariki, atahuika kwa muda, aseme. Mtajifunza kwamba Allah ana uwezo wa kumhuisha aliyekufa. Wayurikum ayatihi la'allakum taqilun. Sababu ya pili ni kwamba mtapata kujifunza jinsi Allah anavyoweza kuyafichua mambo yaliyofichikana kwa kuonyesha uwezo na ishara zake, mupate kuwa na akili, mfahamu. Kwa hiyo kisa kina mazingatio mengi kwa kuzingatia yale yanayojiri kwenye jamii zetu za kawaida. Tunaenda kwenye mapumziko. Baada ya mapumziko tutamalizia yale tunayojifunza kwenye hichi kisa kwa ujumla. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumerudi tena kwenye kipindi chetu na talkhis ya yale ambayo mengi tunaweza kujifunza katika kisa hiki. Kwa ufupi, tunajifunza ile conflicts, mizozano, migongano inayotokea katika jamii. Na mara nyingine huja hizi conflicts kwa namna ambayo zinakuwa ngumu utatuzi wake, lakini wanafundishwa waumini mahala pekee ambapo panaweza kuyafanya mambo magumu yawe rahisi ni watu kuwa na imani katika dini yao na kumwamini Mola wao. Wakitengeneza mahusiano mazuri viumbe na muumba wao, mambo yote yanakuwa yananyooka, hakuna linaloshindikana. Kwa sababu kisa kinatuelezea ugumu wa kujua mhalifu ni nani kwenye kisa hiki. Lakini kwa uwezo wa Allah wakaambiwa ni jambo rahisi na linawezekana. Walipoelekea kwa Mola wao, na kwa sababu walikuwa wanaye mtume wao, wakapata njia rahisi ya kupatiwa ufumbuzi wa suala lao. Na hichi ndicho kilichotokea, na sio kisa cha uongo, ni kisa cha mambo yaliyotokea kweli juu ya ardhi hii. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum warahmatullahi.